Ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania aongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Wazo Hili, marehemu mchungaji Michael Twakaniki. Askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri atembelea Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Katika habari za kimataifa, watoto 400 wahudumiwa na idara ya wana wa kike nchini Madagascar. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito wa kundi la Light Bearers katika kazi za Injili. Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Maisha ya duniani hayaendi bila wachungaji. Hayo yamesemwa naye mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana, alipohudumu katika ibada ya faraja ya aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Wazo Hili, marehemu Mchungaji Michael Twakaniki, aliyepumzishwa mapema mwisho wa wiki. Tupate taarifa zaidi.
Hivi kweli ashumu dunia hii haina mchungaji? Inaishi hii. Ukitaka kujibatiza unajibatiza mwenyewe. Ukitaka kuolewa unaenda kufanyaje? Maisha ya dunia hayaendi bila wachungaji. Haleluya. Hayawezi kwenda. Mzee Magufuli alipotaka kuombea nchi aliomba yeye na mawaziri. Alituita sisi. Na sisi ndio tuliomba hapa. Na mimi ni miongoni mwa maombi hayo, na korona imekwenda. Tuna kazi kubwa ya kuambia umma huu waache dhambi, maana maisha ni mafupi, tena ya nini? Ya taabu. Yana maana tu kama utayatengenezea mazingira ya kwa ile ng'ambo ya kaburi uje uishi milele. Basi yana maana tu yanapokuwa.
Naye mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mgwabi, ametoa wito kwa waumini kujiandaa, kwani maisha hapa duniani ni mafupi na kifo hakichagui, na hivyo kuwatia moyo waumini kuna matumaini katika neno la Mungu. Tupate taarifa zaidi.
Tunayo majonzi makubwa kumpoteza mtumishi mwenzetu Mchungaji Michael Zakaria Twakaniki. Mchungaji Twakaniki amelitumikia kanisa hili kwa muda mrefu, ni mchungaji mzoefu, alihudumu katika sehemu nyingi sana. Kumbe maisha haya yanapita, ni kama maua tu ambayo asubuhi yanachanua, jioni yamenyauka. Na kifo hakichagui. Kama kinaweza kuchukua tu mtumishi ambaye alikuwa anafanya kazi yake vizuri na waumini walikuwa wanamtegemea katika mambo mengi, inatuonesha ya kwamba tunahitaji kuandaa maisha yetu, maana saa yoyote kifo kinakuja, na kinapokuja basi tuweze kuwa tayari kwamba tumejiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo niwatie moyo tu kwamba tunaposikitika basi tusikitike, lakini tukijua ya kwamba liko tumaini ng'ambo ya kaburi. Na kifo hiki cha mchungaji kituoneshe ya kwamba mahali hapa si petu, tunahitaji kuandaa maisha yetu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Nao waumini wameeleza kwa nyakati tofauti namna walivyoguswa na maisha ya marehemu Mchungaji Michael Twakaniki, na hapa wanaeleza zaidi.
Ilikuwa mwaka 94 kwenye kambi, nikakata shauri kubatizwa. Lakini mchungaji amekuwa mshauri wangu wa karibu sana, na nilikufikia mahali nilikata tamaa, nikaona kwamba sijui kwa nini nilibatizwa. Lakini alinipa mwongozo akaniambia, mama, Uliyempata ni Yesu. Kwa hiyo usimwangalie binadamu bali mwangalie Yesu. Neno hilo lilinitia nguvu sana.
Kwa msiba wa pasta wetu Pasta Twakaniki, kwa kweli mimi binafsi umenigusa sana, na hasa katika mtaa wetu wa Wazo Hill, kwa sababu Pasta Twakaniki alikuwa ni mtu ambaye huwa akikemea ukweli, na katika mazungumzo yake yote alikuwa akizungumzia habari ya kukemea, alikuwa akikemea dhambi. Na Pasta Kaniki kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye akisimamia jambo analisimamia katika hali ambayo ina ya ukweli na uwazi sana. Wito napenda kutoa wito kwa hasa katika mtaa wa Wazo Hill. Yale pasta aliyokuwa akiyazungumzia, yale mema inatakiwa tuweze kuyafanya ili tuweze kusogea karibu na msalaba wa Calvary.
Na mtazamaji, tunalo tumaini katika asubuhi ile njema. Bwana endelee kuwa faraja kwa familia na kanisa. Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Jimbo la Mashariki na Pwani mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Alex Malasusa ametembelea ofisi za Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ambapo alipata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana, pamoja na watumishi na kueleza ambavyo amekuwa akiguswa na huduma mbalimbali za Kiadventista ikiwemo huduma ya uimbaji. Tupate taarifa zaidi.
Namshukuru Mungu sana kwa ukaribisho ambao nimepokelewa mahali hapa, na nimefurahi sana ndani ya moyo wangu kwa sababu imekuwa kiu ya moyo wangu kutembelea katika ofisi hizi, na kama mjuavyo, Baba Askofu tumekuwa tukishirikiana naye sana katika shughuli za viongozi wa dini, lakini pia sisi kama Wakristo tunaona tuna wajibu pia zaidi ya kutembeleana na kufahamiana vizuri, nikijua kabisa kwamba nitajifunza mengi kupitia kwake, na tayari nimekuwa nimejifunza mengi. Nimeona moyo wa ukarimu kupitia watumishi wa ofisi hii, lakini pia nimeona watendakazi ambao kwa kweli wana dhamira nzuri ya kutumikia Mungu. Ile commitment yao ni kubwa katika kazi hii, na kama nilivyosema nilipokutana na watumishi kwamba kanisa halijengwi tu na wachungaji, lakini kila mmoja anayepata wajibu wowote, popote pale ambapo Mungu amekupa wajibu, bado utaweza kumtumikia Mungu sana. Na mimi napenda kushukuru mno kanisa hili kwa sababu tumekuwa na mashirikiano kwa muda mrefu. Binafsi nimeshiriki sana katika maeneo mengi na shughuli nyingi ambazo mmeziandaa. Hiyo leo nimefika kwa mara yangu ya kwanza mahali hapa na kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo kazi mnazifanya. Ninatambua kwamba kwaya zetu nyingi zina ushirikiano mzuri sana na waimbaji wa kanisa la Wasabato, na walimu kwa mfano wamekuwa wengi wakishiriki katika kanisa letu, na kwa kweli imekuwa baraka sana kwetu, na wamekuwa walimu wazuri ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kwaya.
Naye mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana, ameshukuru kwa ujio huu na kusema ni hatua nzuri katika kushirikiana kujenga mwili wa Kristo. Tupate taarifa zaidi.
Tumefurahi sana kwenye ofisi zetu za Union Mission hii kutembelewa na Baba Askofu Daktari Alex Malasusa, askofu wa Jimbo la Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kilutheri Tanzania. Tumekuwa na mahusiano mazuri na kanisa hili na yeye binafsi. Tumekuwa tukikutana mahali hapa na pale kwenye mikutano tunayoitwa kama viongozi wa dini, lakini tulikuwa hajapata nafasi ya kutembelea rasmi kwenye ofisi zetu. Na Dr. Malasusa ni mtu ambaye anapenda mashirikiano, anapenda kuwa pamoja, anapenda kubadilishana mawazo, sio mtu ambaye amejifungia kwenye sanduku fulani. Kwa hiyo hicho ndicho napenda sana kwa Dr. Malasusa, Baba Askofu. Kwa hiyo kufika kwake hapa tumejisikia vizuri sana. Na unafahamu kanisa la Adventista wa Sabato na kanisa la Kiinjili la Kilutheri kuna mambo kadhaa ambayo tunayaenzi.
Kama ujuavyo kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato humwenzi Dr. Martin Luther kama mwasisi wa matengenezo ya kanisa. Yeye alifanya matengenezo ya kanisa na kutoka katika mambo ambayo yalikuwa yameingia kwenye Ukristo ambayo hayakuwa yana bezi ya maandiko matakatifu, na ndiye ameleta neno linalosema Biblia na Biblia peke yake, na hilo ndio kiini hasa cha wana matengenezo. Na kanisa la Waadventista wa Sabato huamini kabisa ya kwamba Dr. Martin Luther alitumwa na Mungu kuleta matengenezo ya kanisa. Na tangu mwaka 1517 mpaka 2017 mwaka jana tulipokuwa tunasherehekea miaka 500 ya kazi ya Martin Luther, kanisa letu ulimwenguni lilikuwa linashereheka pamoja kuona kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Dr. Martin Luther. Na kuna mafundisho ambayo ndiyo kiini cha wana matengenezo: haki kwa imani, Biblia na Biblia peke yake, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hii ndiyo core katika Reformation ya kanisa. Na katika hayo naona fahari ya kwamba tuna mahusiano mazuri na kanisa la KKKT Tanzania. Nadhani tutaendelea kudumisha mahusiano haya, kubadilishana mawazo, kusaidiana katika ulimwengu huu, hasa tunapojiandaa siku moja kumwona Bwana wetu akija, ambaye kwa kweli ndiyo tumaini letu.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media SU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mkurugenzi wa idara ya mawasiliano katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa TAMC, Mchungaji Christopher Ungani, amewashukuru waumini wa kijiji cha Majimoto katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika kwa kujitoa na kushiriki kikamilifu katika mkutano wa Injili ulioratibiwa na idara hiyo, ambako kwa wiki ya kwanza watu 74 walimpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Tunaungana na Fanuel Tanda kwa taarifa ifuatayo.
Akizungumza baada ya mapokezi yaliyoandaliwa na chama cha vijana kwa weledi wa hali ya juu katika maeneo ya Majimoto katika mkutano wa Injili inayofanyika wilayani hapo, amewashukuru washiriki pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Haruni Kikiwa, kwa kuwezesha mikutano hiyo kufanyika mkoani Katavi pamoja na kufanikisha mikutano hiyo kuonekana duniani pote.
Nishukuru kwa mchungaji Kikiwa, mchungaji wa mtaa pamoja na timu ambao wamefanya kazi kubwa sana, na washiriki kwaya kila moja, ambaye baada ya kufanya mkutano huu umefanya sio ujulikane tu hii field ya Ziwa Tanganyika, lakini mkutano umejulikana duniani kote.
Naye Mchungaji Haruni Kikiwa kwa niaba ya askofu wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Amon January Sikazwe, amemkaribisha mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa shirika la vyombo vya habari wilayani Mlele kwa ajili ya kazi ya utume pamoja na huduma kwa jamii.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Lake Tanganyika Field ambaye kwa hakika alitamani kuwepo hapa, lakini kwa majukumu mengine ambayo amekuwa nayo, ikiwa ni pamoja na changamoto mbalimbali zimetokea hapa katikati ya misiba ya watumishi, ameshindwa kuwepo. Ninaomba nikualike kwa niaba ya mchungaji wetu askofu wa jimbo hili, ninakualika uweze kusimama na kutusalimia.
Kupitia mikutano hiyo ya Injili, mpaka sasa jumla ya watu 74 wamebatizwa baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Nikiripoti kutoka LTF, mimi ni Fanuel Tanda, Mbiu ya Kusini.
Wito umetolewa kwa kanisa kuangalia vijana kwa karibu, kuwatunza kwa namna ambayo itawafanya walipende kanisa. Hayo yamesemwa naye Mchungaji Baraka Raiza alipohudumu katika sikukuu za vibanda katika mtaa wa Ilala. Tupate taarifa zaidi.
Tumebarikiwa sana katika makambi haya ya Ilala. Mungu amekuwa kwa kweli pamoja nasi, na binafsi nimehudumu kwa vijana, nimekuwa nikiwahudumia vijana.
Tumekuwa na madarasa mazuri sana na madarasa ya baraka sana, asubuhi pamoja na jioni, masaa ya alasiri. Mungu amekuwa akitubariki pale kwenye madarasa yetu. Lakini mwitikio ulikuwa mkubwa sana kwa vijana. Vijana wamekuwa wakihudhuria katika makambi haya kwa wingi mno, hasa masaa yale ya alasiri. Tulikuwa na darasa kubwa sana, zuri sana, tulifurahi kwa pamoja katika darasa lile. Mungu amekuwa akitubariki. Mambo ya msingi ambayo tulikuwa tunajifunza yalikuwa ni pamoja na mambo ya kujifahamu sisi kama vijana ni akina nani, lakini pia tulijifunza mambo ya mahusiano, lakini pia na mambo mengine ya kiroho kwa ajili ya kuandaa vijana kwa ufalme wa Mungu. Jambo ambalo ninafahamu ni kwamba kanisa limekuwa na vijana wengi sana, na kwa sehemu kubwa ya kanisa sasa imekuwa vijana. Vijana wanapaswa kuangaliwa, vijana wanapaswa kutunzwa kanisani, vijana wanapaswa kuangaliwa kanisani kwa namna ambayo haitawafanya kulichukia kanisa au kuondoka kanisani. Kwa hivyo kambi hili limenifundisha mimi mwenyewe binafsi kwamba kadiri vijana ambavyo wanalipenda kanisa na kuhudhuria katika program za kanisa ikiwemo makambi, tunapaswa kuwaangalia na tunapaswa kutumika pamoja nao na kuwapa kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu wakati ambapo tunamsubiria Yesu anapokuja haraka.
Nao vijana wameeleza namna mafundisho haya yanavyoimarisha kila mwaka wanapofika katika sikukuu za vibanda.
Vijana wengi hatupendi kutumika kanisani, hususan katika sekta ya ushemasi. Vijana wengi wanadhani ushemasi ni kwa ajili ya wazee tu, lakini hapana. Tumekutana na masomo mazuri ya uongozi kutoka kwa Pastor Edgar Matenga ambaye ametufundisha jinsi gani vijana tutumike kanisani, hususan tukiwa katika nyanja za mashemasi, mabawabu, nini. Vijana wengi wa Kiadventista wanakumbwa na changamoto za mitaani, wanadhani kuwa utandawazi zaidi ndio unawafanya washindwe kutumika kanisani, lakini tunawasihi kwa neema ya Yesu, kwa sababu tumejifunza katika kambi hili la mtaa wa Ilala, nadhani watu wengi tumebarikiwa, na hivyo tutaenda kuanza upya na kufundisha wengine tukiwa kama vijana kuwa ni jinsi gani tutumike kanisani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatumika ipasavyo. Mimi kama mimi nitakuwa mojawapo ya chachu ya kushawishi vijana wenzangu kutumika kanisani, hususan kwenye idara za uongozi, hasa hasa ushemasi, ambao vijana wengi hii kazi huwa wanaiogopa na huwa hawaipendi.
Nimekuwa nikihudhuria makambi tofauti tofauti, na hili kambi langu kubwa kabisa ambalo nimehudhuria limekuwa tofauti na mafundisho tofauti. Katika kambi hili ambalo katika mgawanyiko tumejifunza mgawanyiko wa vijana wakubwa na mgawanyiko wa vijana wadogo. Katika darasa ambalo limekuwa likigawanyika, darasa la vijana wakubwa, tumekuwa tukijifunza mafundisho ambayo yanahusu kutafuta mchumba, jinsi ya kuishi na kijana mwenzako. Lakini cha muhimu ambacho tumejifunza umuhimu wa darasa lile ni kwamba ni kwa nini vijana wengi wamekuwa wakikaa kwenye darasa lakini hawaondoki kwenye hilo darasa, wamekuwa waking'ang'ania hapo. Darasa lile tumejifunza kwa nini labda vijana ndani ya kanisa wanakuwa wanakaa tu ndani ya lile darasa, au wengine wanakuwa ndani ya lile darasa wanaenda kuoa nje, hawaoe ndani ya lile kanisa lao. Wengine wakasema sababu labda ni mazoea, wengine wakasema sababu ni mahali, lakini mahali likaonekana ni swala kubwa sana kwa vijana, kwa sababu wengine wanasema wazazi wa Kiadventista wanatoa mahali kubwa sana, na hilo limekuwa ni jambo ambalo vijana wengi wanashindwa kuoa mabinti ambao wako ndani ya kanisa. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, swala sio kukimbia nje ya kanisa, swala ni kukaa na wale wazazi wa ndani ya kanisa na kuzungumzia masuala kama hayo na kusababisha kanisa la Mungu likaendelea, na sio kutoka nje ya kanisa na kwenda kutafuta mabinti wengine nje ya kanisa.
Naam, na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Leo chini ya kivuli tunakutana na Mchungaji Haruni Kikiwa alipozungumza na mwalimu wa muziki Mwalimu Peter Luanga kutoka katika wilaya ya Kalambo, akieleza safari yake ya muziki wa Injili, na hapo mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika dakika chache za kivulini. Mimi ni mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa Mkurugenzi wa idara ya uwakili na mawasiliano wa Lake Tanganyika Field. Katika Kivulini siku ya leo nimepata fursa ya kuwa na mtaalamu wa mziki ndugu Peter Lwanga. Unaweza ukatueleza mziki ulianza lini?
Mziki nimeanza mwaka 97 nikiwa katika kanisa la RC.
97.
Ndio.
Okay, ilikuwaje kuwaje sasa umekuwa Mwadventista?
Ni kwamba mimi wakati niko RC nilikuwa nikivutiwa sana na uimbaji wa Kiadventista, na hususani pale ambapo nilikuwa nikijaribu kufuatilia kuhusiana na uimbaji wa kitaalamu wa noteni za Waadventista wa Sabato, nilitokea kuvutiwa sana.
Ni kitu gani hasa kimekusukuma kuendelea na swala zima la mziki mara baada ya kuwa Mwadventista?
Kitu ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba baada ya kuwa Mwadventista Msabato, basi nikakuta utaratibu mzuri wa kiuimbaji, kwa maana ya kwamba kule ambako nilitoka kulikuwa utaratibu ambao binafsi sikuupenda, ukiwepo mdundo ambao baada ya kuingia katika kanisa la Wasabato, basi nikakuta kuna mafundisho ambayo yanaelekeza kuhusiana na mziki wa piano, yaani mziki ambao ni mkavu usiotaka kuingiza kitu chochote.
Ni kina nani ambao hasa wamekuwa chachu ya mziki wa piano ulipokuwa Msabato?
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali hili. Ni kwamba siwezi kumsahau kabisa mchungaji Steven Leta ambaye alikuwa ni katibu wa Conference ya Kusini Nyanda za Juu. Huyu mchungaji tuliweza kukutana pale Kalalasi mwaka 2013 wakiwa na katibu wa Conference ya Nyanza Conference. Tulipokuwa tumekutana kile kipindi kulikuwa na changamoto ya kwamba watu hawakujua muziki wa piano. Mara tu tulipoweza kuimba kwa kupitia huu muziki wa piano, basi waliweza kutoa faraja kubwa na kuweza kunadi sana ule muziki kwa watu tuliokuwa nao. Hivyo watu wakaweza kuufahamu muziki wa piano, yani muziki wa Waadventista wa Sabato. Nilitokea kufurahia sana, nilijawa na furaha siku ile, na hivyo tangu siku ile nikajua kwamba kumbe kitu ambacho kinafanyika ni kitu chema.
Kuna faida gani za mziki wa kiroho kwa upande wa afya? Mziki wa piano una faida gani kwa afya na kiroho?
Asante sana. Ni kwamba mziki wa piano una faida. Kwanza kabisa ni kwamba kwa mtu ambaye amezoelea ule mziki ambao una mdundo au kiki, ni wazi kwamba anaweza akapatwa magonjwa ya kuumwa na kichwa na mambo mengine. Lakini huu mziki wa piano, yani mziki mtulivu wa Waadventista wa Sabato, ni kwamba kwanza kwa msikilizaji ni kwamba anapokuwa anasikiliza anasikia vizuri, kwa sababu hauna mchanganyo wa vitu vingi ndani yake, na badala yake ni kwamba ule mziki unaelekea kwenye kitu maalum.
Kitu maalum. Matarajio yako ni yepi toka umeanza mziki huu? Matarajio yako ni yepi?
Matarajio yangu ni kwamba ninatarajia kuendelea kufundisha huu mziki katika makanisa mbalimbali, watu wote ambao endapo watapenda huu mziki na kutamani kujifunza, niko tayari kuelekeza huu mziki. Ikiwezekana ifike wakati watu waujue huu mziki ya kwamba unafaa.
Wito wako ni nini sasa kwa wataalamu wa mziki wa Kikristo? Wito wako ni nini?
Wito wangu kwa wataalamu wa mziki ni kwamba nawatia moyo kwamba huu ni mziki mzuri, ijapokuwa watu wengi hawajaujua vizuri, wanadhani kwamba ni mziki uliopoa, lakini ni wazi kabisa kwamba huu ndio mziki wenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, songeni mbele. Nyote ambao mnashiriki katika kupiga huu mziki, songeni mbele.
Naam, katika kipindi chetu cha Kivulini, dakika zetu chache za Kivulini, hatuna la ziada. Tunakutakia baraka za Bwana. Karibu tena katika kipindi cha Kivulini wiki ijayo.
Na mtazamaji, inatia moyo sana namna ambavyo mziki wa Kiadventista unavyowavuta wengi kwa Yesu. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Kuna matatizo mbalimbali ambayo yanasababishwa na ulaji wa kuku wa kisasa, ikiwemo saratani, lehemu kuongezeka, lakini pia uzito usio na mpangilio pamoja na kuongezeka kwa sumu. Ni vyema kuangalia ulaji wako, hasa ulaji wa nyama ya kuku ambayo inaleta matatizo katika mwili wa binadamu.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Teddy Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Adventista Ulimwenguni. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Greetings, friends. It's good to be together once again as we look at important topics from the Bible. Now today, we'll look at
Nina furaha kuwa nawe katika siku hii ya leo. Leo tunaangalia swali moja muhimu sana, nalo ni nini ulio utume muhimu sana ambao Mungu ametuita katika kanisa lake ili tuubebe katika nyakati hizi za mwisho zisumbuazo na kukatisha tamaa. Naamini kwamba Waadventista wa Sabato wameitwa kwa kazi maalum sana, kumuinua Kristo, haki yake, neno lake, ujumbe wake wa afya, ujumbe wake uokoao kwa nguvu ya Injili, ujumbe wa malaika watatu na marejeo yake yaliyo karibu sana, kuwaelekeza watu katika msalaba wa Kristo na huduma yake ya uombezi anayoifanya hivi sasa kule mbinguni. Tunapaswa kufanya haya yote katika uhalisia wa kiroho kwa kugusa maisha ya watu wengine. Katika kitabu cha Luka 4 fungu la 16 tunasoma kwamba Yesu alikwenda ibadani na kuomba kusoma katika neno la Mungu.
He's asked to read from the scriptures and is handed the scroll of Isaiah. Now, opening the book, he read from Isaiah 61, verses 1 and the first part of verse 2.
Naye alisoma katika Isaya 61 fungu la kwanza hadi la pili, inayosema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Yesu anajitambulisha kwa uwazi kabisa kuwa ndiye Masihi na anaeleza juu ya utume wake. Injili ya Yesu humaanisha kuwasaidia masikini, kuwatangazia uhuru wasioona, kuwaondolea mateso wanaotaabika na kuwakomboa watumwa wa dhambi. Huduma ya Yesu ilikuwa kamilifu na yenye uwiano, ukigusa nyanja zote, Lakini wakati wote ikizingatia matokeo ya kiroho ya uzima wa milele.
Helping in a temporal sense, alleviating suffering where he could, but always with eternal spiritual results in mind. He came to relieve not literal captives, but those
Alijua kuwasaidia mateka wa shetani kutoka katika vifungo vya dhambi. Wapendwa, hivi leo kuna wafungwa wengi wa dhambi, picha za ngono, madawa ya kulevya, upotovu wa kimaadili, hasira na chuki, vifungo vingi viletavyo huzuni. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu alikuja kuweka watu huru kutoka katika vifungo hivyo vya shetani, na leo anafanya kazi kupitia sisi pale tunapowasaidia kwa upendo kama yeye alivyofanya. Yesu alikuja kufungua macho, si ya wale vipofu wa kimwili tu, bali pia wa kiroho. Alikuja kuwaweka huru wale waliokata tamaa na wanaokandamizwa kiroho. Mungu anatuita leo tuwafikie watu hawa, kuwapa matumaini na uponyaji, tukiwaelekeza kwa Yesu Mwokozi awezaye pekee kuponya na kuwaondoa katika vifungo vya shetani. Wayahudi walimtazama Yesu kama masihi wa kidunia ili awakomboe katika suala la kisiasa na kitawala, lakini yeye hakufanya hivyo. Yeye alisema katika Yohana 18 fungu la 36 kwamba kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu si wa hapa.
no national abuses, nor condemned the national enemies. He did not interfere with the authority.
Katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 509 inasema kwamba Yesu aliishi chini ya serikali iliyokuwa ovu na dhalimu. Katika kila mahali palikuwapo vilio vya kunyanyaswa na sauti za kukosa uvumilivu zilitawala. Lakini Mwokozi hakujaribu kufanya mabadiliko ya kisiasa. Hakuushambulia unyanyasaji uliofanywa wala hakuwalaani maadui wa taifa. Hakuingilia utawala wala mamlaka. Yeye alikuwa mfano kwetu. Alijitenga na serikali ya ulimwengu. Si kwamba hakujali vilio vya watu, bali ni kwa sababu tiba ilikuwa katika matumizi ya nguvu za mwili au nje ya mtu. Kwa hakika tiba halisi inapaswa kumfikia mtu binafsi na inapaswa uibadilishe moyo. Hili ndilo lilikuwa kusudio hasa la utume wa Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu linapaswa pia kuwa kusudi letu. Utume wetu unaelezwa kwa uwazi katika Ufunuo wa Mungu katika kitabu cha Testimony to the Church volume 9 ukurasa wa 19 inasema, Waadventista wa Sabato kwa namna ya pekee wamewekwa duniani kuwa walinzi na wabeba nuru. Wamepewa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaoangamia, kwao kuwa nuru ing'aayo toka katika neno la Mungu. Wamepewa kazi muhimu ya pekee, kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Hakuna kazi nyingine iliyo kuu na muhimu zaidi ya hii. Hawapasi kuruhusu kitu kingine chochote kuondoa umakini katika hili. Ujumbe huu umejengwa katika Yesu Kristo kupitia ulimwengu, kile ambacho unakihitaji sana tunapofikia wenye uhitaji. Hebu kama Yesu alivyofanya, tuweke akilini mwetu mawazo ya uzima wa milele, tukitambua kwamba yeye Yesu pekee ndiye awezaye kuumba upya moyo.
Tumerejea tena mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania aongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa mchungaji wa mtaa wa Wazo Hili, marehemu Mchungaji Michael Twakaniki. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri atembelea Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Katika habari za kimataifa, watoto 400 wahudumiwa na idara ya wana wa kike nchini Madagascar. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito wa kundi la Light Bearers katika kazi za Injili. Naam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa.
Idara ya wana wa kike katika Union Conference ya Bahari ya Hindi imetoa misaada kwa kaya mbalimbali zinazopitia athari za COVID-19 katika nchi ya Madagascar. Daniel Mgopa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Idara ya wana wa kike katika Union Conference ya Bahari ya Hindi imeendelea kuwa yenye mwamko mkubwa katika kipindi hiki chote cha janga la COVID-19. Baada ya sheria ya kujifungia ndani kupitishwa katika mji wa Madagascar, wanawake wengi kutoka makanisa mbalimbali wamejihusisha katika kufikia wahitaji mahala mbalimbali. Kila wiki wamekuwa wakielekea kutoka kijiji hata kijiji wakipeleka chakula kwa ajili ya wasiojiweza. Watoto wapatao 400 wamefaidi matunda ya mpango huu. Zaidi ya hao, wanawake wengi wamekuja pamoja kwa ajili ya kusaidia familia zenye changamoto ya chakula. Chakula kimetolewa pamoja na nguo ziletazo joto kusaidia familia hizi wakati wa kipindi cha baridi. Ukiachilia mbali kutoa chakula pamoja na barakoa, idara ya wanawake imetoa mafunzo mbalimbali katika luninga na katika mtandao. Mwezi Juni, Union hiyo iliandaa juma la maombi la idara ya wana wa kike katika kisiwa kizima cha Madagascar. Masomo ya kila siku yalirushwa katika luninga, redio pamoja na mitandao ya kijamii. Watu wengi sana waliweza kusikiliza mafundisho hayo na mrejesho baada ya juma hilo la maombi kumalizika ulikuwa wa namna ya pekee. Wengi wametamani kumfahamu Kristo na kuifahamu Sabato kwa ujumla.
Asante sana Daniel Mgopa kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Naam, hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho. Leo katika Mbiu ya Kusini tunakutana na Mwalimu Fredi Kiria ambaye ni mwalimu wa nyimbo na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Light Bearers, akieleza namna kundi hilo linavyojihusisha na kufanya kazi ya Mungu ikiwemo kuhudumu katika mikutano mbalimbali ya Injili. Tupate taarifa zaidi.
Kazi ya Injili ya uimbaji, tuligundua kwamba shetani kipindi hiki ametumia mziki kufanya mambo ya ajabu sana. Tukasema huo huo mziki huo huo tukiutumia vizuri, tukatumia karama hizi ambazo Mungu ameziweka kwa vijana, tunaweza kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu watu wanapenda nyimbo, lakini wanapenda nyimbo ambazo zina ladha ya kuwavutia. Tunachokifanya ni kuweka ule ujumbe wa maandiko matakatifu katika nyimbo hizi, na tukafanya arrangements zile za kufanya msikilizaji atulie, asikilize ujumbe huu katika sauti za vijana hawa. Faida tunayoipata katika kumtumikia Mungu, kwanza Mungu anatupa afya. Tumegundua kwamba unapomtumikia Mungu anakupa afya bora, anakupa nguvu, anakupa uwezo. Kwa mfano composition ya Light Bearers, kuna wanafunzi wanakuwa kwa vyuo vikuu, wanamaliza, wengine wanaendelea, lakini tumeona kwamba vijana tunapofanya nao kazi ya Mungu, tunapoimba, nimeona hata madarasani wanafanya vizuri sana. Wapo wengine ambao wamegraduate, wamepata masters, wengine wanafanya sasa hivi wanafanya doctorate zao, waimbaji wa Light Bearers. Kwa hivyo tunaona kwamba faida ya kumtumikia Mungu, anakupa hekima, anakupa uwezo, anakupa afya, anakuepusha mambo mengine ambayo angekutana nayo barabarani, kwa maana Mungu ni mwaminifu sana katika wale ambao wanaamua kumtumikia.
Asante sana Mwalimu Fredi kwa habari hizo zenye kutia moyo namna ambavyo waimbaji wanatumia nguvu zao na muda wao wa thamani katika kufanya kazi ya Mungu. Na mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, nikianza na maoni yake Benjamin Mnuo wa Mbezi. Yeye anasema inadhihirisha kuwa zawadi inarudisha uhusiano mzuri kati ya watu wawili, hasa wanandoa, bila kujali ni zawadi yenye thamani kiasi gani. Nikiangazia maoni yake Raheli Anderson wa Singida, yeye anasema mume amedhihirisha upendo wake kwa mkewe hata wakati wa shida na kuthamini uwepo wake. Lakini maoni yake Benson Elia wa Mbozi, yeye anasema mume anarudisha furaha ya mke wake baada ya kuona mkewe amechoka na safari. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa juma hili, na umekuwa nami Spora Mseli nikiwa hapa kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media SU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tutamaliza taarifa yetu ya habari kwa mwangwi wa Zaburi utakaoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri, Bwana akubariki mpaka juma lijalo tena. Bwana awe pamoja nawe.
Uamkapo asubuhi, rabuka awe wa kwanza, kwani yeye ni mlinzi katika chako kitanda. Kabla ya kwenda kazini, muombe kwanza Muumba. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Kabla ya kwenda kazini, ombi kwake Maulana akupatie ujuzi kutenda kazi murua, akujalie ushindi kuepuka kutumbuka. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Mungu awe kiongozi katika yako familia, akiongoza jamii kupindapinda hakuna, akishika usukani nyumba zetu imara. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Katika yako mapato alokupa mwenye enzi, ondoa roho ya choyo ya Anania na Safira. Mpe Mungu kisichochongo, kwani yeye ni wa kwanza. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Changamoto kikupata, sikimbilie sangoma, eti kwenda Sumbawanga kupata tiba ya wanga. Mfalme Sauli, kumbuka, alishindwa kwa kuwanga. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Hebu kuwa mwangalifu katika hii dunia, Yesu kweli tadumu katika yako maisha, akujalie minguvu kushinda hayo madhila. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa. Mungu akiwa wa kwanza, uzima wetu hakika taishi naye kabisa, na hiyo taji kuvikwa, kufurahi na masela kwa maskani yenye raha. Mungu akiwa wa kwanza, yote tutazidishiwa.